Kwa habari za uhakika, kijamii, michezo, burudani na mikasa mbalimbali, tembelea chaneli yetu ya Gida Online TV. Uwe wa kwanza kusoma. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Serikali inayo watumishi wa umma ambao wana stahiki zao na yako maelezo thabiti ya kila mtumishi wa umma anapokuwa na stahiki lazima alipwe. Serikali inaendelea kujitahidi kuhakikisha kwamba hatutengenezi kadhia inayompunguzia morali ya kufanya kazi mtumishi wetu. Najua yako madeni katika maeneo mbalimbali, na mimi nimepata kufanya kazi ya chama cha wafanyakazi cha walimu. Uzoefu wa maeneo ya madeni ni pale ambako mtumishi hupanda daraja na anatakiwa kulipwa maslahi mapya, lakini tukachelewa kidogo kukatengeneza deni tunaita arrears. Lakini pia yako madeni ya watumishi wanapotakiwa kwenda kusoma, ziko stahiki zao, matibabu na vitu kama hivi. Serikali katika kipindi cha miaka mitatu hii imefanya kazi kubwa sana, na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kati ya eneo ambalo amelitolea msisitizo ni kuhakikisha kwamba watumishi wetu wote wenye stahiki ya aina yote ile lazima walipwe kwa wakati. Na sisi tumesisitiza wakuu wa idara na vitengo na wale wenye dhamana ya malipo wahakikishe kuwa kwanza tufanye uhakiki wa maeneo yote yenye madeni ya watumishi wetu kila idara, na kazi hiyo tulishakamilisha na malipo tumeendelea kuyalipa kwa kiwango kikubwa. Tunajua inawezekana pia bado shughuli zinaendelea na madeni yanazalishwa. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Naibu Spika kwamba Mheshimiwa mbunge, kwanza amini kwamba serikali inaendelea kufanya jukumu hilo la kuhakikisha kwamba tunalipa madeni ya maeneo yote baada ya kuwa tumefanya uhakiki, na yako maelekezo maalum kwa sekta za kazi kwenye halmashauri, wizara kuendelea kuhakiki na kuratibu vizuri ulipaji wa madeni haya. Yako madeni yalipo kutoka serikali kuu, nayo pia tunapeleka fedha kwa ajili ya ulipaji. Yako madeni ambayo yanalipwa kwa ngazi husika, tumeshawaambia wauweke kwenye mipango yao ya budget ili madeni haya yaweze kulipwa kwa wakati. Hiyo yote hii, jitihada zote hizi ni kuhakikisha kwamba watumishi hawavunjiki moyo katika kufanya kazi kwa kudai madai yao, stahili zao kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo tunaendelea kuhakikishia tu kwamba madeni haya tunaendelea kuyalipa, na sasa tumejikita pia kulipa hata mafao ya wafanyakazi waliomaliza muda wao, wale wastaafu kupitia taasisi yetu PSSF, na kazi hiyo inaendelea vizuri, na wale wachache ambao bado hawajalipwa nataka niwahakikishie.